Kwa jinsi unavyoona wewe, jinsi unavyoona kwa kocha Gamondi ambaye ameingia sasa hivi, sawa, kwenye klabu hili ya Yanga, sawa, kuna kitu gani ambacho unakiona wewe pale, yeye kwa uchambuzi wako wewe na kwa jinsi ulivyoiona Yanga kwa msimu huu, sawa, kuna kitu gani ambacho unakiona labda kwa namna moja au nyingine inabidi afanyie marekebisho au aweze kuboresha?
Kwanza kabisa labda mimi naona kama ni baadhi ya nafasi ambazo zimekuwa zina mchezaji mmoja mmoja, hasa nafasi ya kiungo mshambuliaji wa juu pale, kwa maana attacking midfielder. Attacking midfielder kwa Yanga ni Aziz Ki, na mtu mwingine ambaye alikuwa ana perform nafasi hiyo alikuwa ni Faisal. Kwa hiyo baada ya Faisal kuondoka, Aziz Ki amekuwa yuko peke yake, na Aziz Ki tunafahamu kama si mchezaji wa dakika 90, mchezaji ambaye anacheza muda mchache na kuonyesha kitu kwa muda mchache na baadaye anaweza asiendelee kuwa na performance ile ile. Anahitaji kupata nyongeza ya mchezaji ambaye ni attacking midfielder pase, sio wa kuungaunga, yule ambaye ni kiungo mshambuliaji kweli kama alivyo Aziz Ki. Na kwa hiyo anahitaji kuboresha hiyo nafasi. Sijui kama unanipata vizuri. Anahitaji pia kupata wings ambazo zinakimbia, na hasa wing ambaye anatumia mguu wa kushoto ambaye atatokea upande wa kulia. Sijui unanipata vizuri. Kwa hiyo akiweza kufanya marekebisho hayo na kwa nafasi ya wachezaji ambao wapo, mimi naamini kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho anaweza kupata matokeo. Yanga watafanya twisting tu ya baadhi ya nafasi za wachezaji pale na kupata timu bora sana.